Binti wa Kahaba sehemu ya 29. Ilipoishia, alijua kabisa Eroji anatoboa siri kuwa yupo na Richi kwa lengo la kulipiza kisasi. Pale pale moyo wake ukaanza kwenda mbio asijue la kufanya. Endelea. Eroji aliwasogelea akawasalimia kisha akamwambia Richi watoke pembeni ili waongee, lakini kabla Richi hajajibu swali lile, alimwangalia Vivi ambaye alimshika Richi mkono akamwambia, "Baby, huendi popote, aongee hapa hapa. Siri gani mnataka kuongea? Baby, ngoja nimsikilize." Hapana, jambo gani hilo? Si aongee hapa hapa, kumbuka huyu huenda ni yule kichaa. Vivi aliongea kwa kujiamini akiwa amemkazia Eroji macho. Eroji na yege akadakia. Kwa hiyo mimi ni kichaa Vivi? Kumbe nani? Baby, tuondoke kama hautaki, mimi nashuka na kuacha na huyu kichaa wako akuwe mwenyewe. Vivi aliongea kwa hasira kisha akaanza kushuka tayari kuondoka, lakini kabla hajafanya vile Richi alimshika mkono, akamgeukia Eroji na kumwambia wataonana siku nyingine. Eroji hakuwa na namna, alikubali, wakabadilishana namba za simu. Baada ya hapo kila mmoja akaondoka. Vivi alikuwa na hasira mno, hali yake ilibadilika ghafla na kwa muda ule alitamani apewe hata dakika moja tu amwangamize Eroji. Kuanzia leo huyu Eroji ni adui yangu, kwa hiyo nitamuua na hapa, aliwaza Vivi, na safari ikaendelea ya kwenda kwa Richi ambapo siku hiyo alishinda uko mpaka jioni na akalala kabisa. Walifanya kila aina ya starehe na siku hiyo ndio Richi alionja utamu wa Vivi kwa uzuri zaidi, kwani walizagamuana vya kutosha. Siku iliyofuata asubuhi Vivi aliondoka akapitia kwa Eroji ambapo alimkuta, wakasalimiana na baada ya kupiga stori mbili tatu, Eroji alianza kuwa mkali, hakuwa mwelewa bali alichokuwa anataka ni kwamba aharibu Richi asiwe na Vivi. Siwezi kuvumilia eti unatembea na mwanaume mwingine alafu unaniambia kisasi. Kisasi gani? Si umuue tu yaishe. Sawa, naweza kufanya hivyo lakini sintakuwa na masilahi yoyote. Nitamua kwa faida na ni faida yetu wote baby. Hapana, sikubali, bora ni haribu alafu nitamuua mimi. Aliposema vile Vivi alipandwa na hasira mno, akaangalia kushoto na kulia. Kwa bahati nzuri akaona mpini wa shoka, akajua ina shoka na pasipo kuwaza mara mbili akainyanyua, ndipo akagundua ni chuma yenyewe lakini haina shoka. Hakujali, alinyanyua na pasipo kuuliza mara mbili alimtwanga nayo Eroji kichwani. Akaenda chini na bila huruma alimpiga nayo tena kichwani, kisha pale pale Eroji akatulia kimya akitapatapa. Kufa mbwa wewe, huwezi kuniharibia mpango wangu niliotumia miaka kuusuka, huna thamani kumfikia mama yangu. Aliongea Vivi kwa sauti ya juu huku machozi yanamtoka, kisha akatupa ile chuma pale sakafuni na kuondoka. Alitoka akiwa hana wasiwasi, lakini alipofika nje alipata wazo kuwa ile chuma itamletea shida ikipimwa alama za vidole, hivyo alichofanya alirudi ndani akachukua ile chuma na kuondoka nayo. Alitembea taratibu kama hakuna kilichotokea akiwa ameshika chuma yake mkononi, na alipofika mbele kidogo alifika kwenye daraja dogo, akaangalia pande zote na alipoona hakuna anayemwona alitupa ile chuma mtoni. Akasimamisha taksi kisha akaelekea ofisini kwake ambapo aliacha gari lake siku iliyopita kwa ajili ya kulichukua na kuanza mizunguko yake. Baada ya wiki tatu kupita, Vivi na Richi walianza harakati za kufunga ndoa, na hii ni baada ya Richi kuambiwa na Vivi kuwa ana ujauzito. Richi aliamini ni yake na alikuwa na furaha ya ajabu. Alialika matajiri wenzake, mipango ikafanyika haraka haraka, na baada ya wiki tatu walifunga ndoa kwa dini ya Kikristo na baadaye ikafanyika sherehe kubwa sana nyumbani kwa Richi. Hakukuwa na haja ya kukodisha ukumbi kwa sababu nyumbani kuwa na eneo kubwa, hivyo sherehe ilifanyika pale pale. Maisha ya ndoa yalianza na Vivi hakuwa anajua habari za Eroji kabisa, lakini alikuwa na wasiwasi sana, huenda alikufa na ameozea ndani, maana hakusikia habari zozote kuhusu mtu kuuawa. Atakuwa wapi sasa? Huwa hamna mtu anaenda nyumbani kwake, sasa huenda anaozea ndani. Eroji, nilikupenda lakini ulijifanya kihirhir. Pumzika kwa amani, nitamlelea mtoto wako kama njia ya kukuenzi. Aliwaza Vivi siku moja usiku akiwa kitandani amepumzika pamoja Richi ambaye sasa alikuwa ni mume wake. Richi alikuwa anampenda sana Vivi na Vivi pia alionyesha kumpenda. Walishirikishana kila kitu. Vivi alimuonesha Richi miradi yake yote. Mudi pia akamuonesha Vivi miradi yake pamoja na nyumba zake. Maisha yalikiwa mazuri na siku moja ya wikendi Richi alimwambia Vivi kuwa anataka wakatembee.
Baby, nataka leo tukaangalie nyumba yangu iliyopo nje ya mji hapa. Ni nyumba yangu ambayo nilianzia maisha. Mbona ghafla sana? Ye, ni surprise, sikutaka kukuambia kabla. Basi Vivi kwa sababu siku hiyo hakuwa na mizunguko yoyote, alikubali wakapanda kwenye gari la Richi. Safari ikaanza ya kwenda kwenye hiyo nyumba ya Richi ambayo ipo nje ya mji ule. Mwanzoni Vivi alifurahia safari ile, lakini kadiri walivyokuwa wanaingia kwenye mitaa ile, Vivi alianza kujihisi vibaya mpaka machozi yakaanza kumtoka, kwani aligundua nyumba ile ndiyo ile ile ambayo mama yake aliuawa humo. Moyo wake ulianza kwenda mbio, hasira zikampanda mpaka jasho likaanza kumtoka. Alimwangalia Richi kwa hasira, akaangalia ilipo bastola yake, akataka achomolee amtwange risasi, lakini akakumbuka kuwa hajui kutumia bastola. Richi alimwangalia Vivi akagundua hayupo sawa, hivyo akamuuliza, "Baby, mbona jasho linakutoka alafu machozi pia yanakutoka?" Richi, kuna mambo nimekumbuka hapa, sipo vizuri. Mambo gani? Ni kwamba Kabla Vivi hajaendelea kuzungumza aliangalia mbele ambapo aliona lori lililokuwa limejaa kuni limepaki kando ya barabara na gari lao lilikuwa linagonga gari lile kwa sababu Richi alikuwa ameacha kuangalia mbele. Vivi kuona vile alijikaza akasema, "Mama, tunakufaa." Vivi alipopaza sauti yake, Richi naye alishtuka akaangalia mbele, lakini alikuwa amechelewa na pale pale ilisikika kishindo kikubwa. Gari lao liligonga lile lori ambapo kwa nyuma, kwa kuwa mlango haikuwa imefungwa, baadhi ya magogo yalianza kuporomoka na kuangukia kwenye gari la Richi ambapo ndani Vivi na Richi walikuwepo ndani. Kwa kifupi, ilikuwa ajali mbaya sana kutokea. Itaendelea.